Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-malik al-allam kathir al-jud wal-fadl wal-in'am alladhi arsala habibahu Muhammadun khairul anam wa ala alihi wa ashabihi al-bararatul kiram. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. فيا أيها الإخوة الأعزة، awali yote kabisa kwanza kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutujalia neema mbalimbali, ikiwepo neema kubwa hii ya uzima na afya na wasaa, pia na kumshukuru Allah pia kwa kutupa taufiki ya kuweza kujitambua. Maana hakuna kitu kizuri kama mtu kujitambua. Ukishajitambua basi utazitambua neema nyingi za Allah tabaraka wa taala, na utaikumbuka maneno ya Allah tabaraka wa taala akisema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mzikitathmini neema za Allah, mkizifanyia research, mkizichunguza kwa kina kabisa, la tahsuha, hamtaweza kuzidhibiti. Neema za Allah ni nyingi, lakini pia lazima utambue, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, Allah atakuulizeni juu ya kila neema alizokupeni Allah, kwanza mlizipateje? Alafu pia Allah atataka ajue pia neema hizi alizokupeni mlizitumieje. Hizi mimi nimeona ziwe ni shukrani zangu za kwanza kwa Allah tabaraka wa taala. Hali kadhalika iko haja kutaka rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja, kipenzi cha umma, mtetezi wa wanyonge, si mwingine ni Muhammad ibn Abdullah. Masikitiko yangu makubwa, nimepewa heshima kubwa na Sheikh Rashidi kwa kunipa sifa ambazo nimeona si saizi yangu. Kwa hiyo hata hizi baiki kidogo naona zinakuwa nzito kwangu, kwa sababu cha kusema mbele yenu sina, isipokuwa tu niwahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kazi kubwa ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala alimtuma siku moja Nabiiullah Ibrahimu alayhi salatu wassalam, akamwambia aende mahala maalum, akasimame pale kwenye kilima akaisome aya ya Qur'an, waadhir fi nnasi bilhaji yaatika rijalun ila akhiri alaya. Lakini Nabiullahi Adam yeye ni kiumbe, akamwambia Allah, ya Rabbi, mimi sauti yangu ndogo, huu mwito mbona unanipa kazi kubwa? Hivi kweli mimi nikitamka maneno pale ulimwengu mzima unaweza ukanisikia? Nitafanyaje ili sauti yangu iweze kufika kwa ulimwengu mzima? Allah akamwambia, wewe nenda katekeleze amri hii ulioamrishwa. Swala la kuwafikishia watu hili si lako. Basi Nabiullahi Adam Ibrahim alienda pale akaisoma hii aya, wakasema roho zote ziliweza kusikia, lakini kuna baadhi tu ya roho ziliweza kuitika ule mweto, zikasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Sasa zile nyoyo zilizoitika siku hiyo ndo hao watu wanaopata bahati ya kwenda Maka. Anasema kila asiyeisikia ule mwito, kila asiyeuitika ule mwito siku ile hawezi akaenda Maka. Kwa hiyo mimi pia ni moja katika watu niliobahatika kwenda kule. Naamini tu inawezekana kawa labda siku ile niliitika, Lakini sina gari, sina kitu cha maana, sina biashara kubwa, lakini nilikwenda, inawezekana ikawa tu ni kwa sababu tu nilikutana siku moja na Babu Salam, nikamnunulia kahawa kijiweni, akashukuru, akasema Allah kulipa badali. Allah akaona badali gani nimpe huyu? Huyu bwana alishawahi kuitika ule mwito wa Nabiiullah Ibrahim, sasa safari namtoa auti aende akaizuru nyumba yako tukufu. Kwa hiyo kumtendea mtu wema ni jambo jema. Huwezi kutambua Allah atakulipa nini kwa wema. Angalia haya maneno aliyosema Sheikh Rashid, watu wanapanga magari yao kwa ajili ya kutoa sadaka zao na wana uwezo mkubwa. Unafikiri unatafuta kitu gani? Bado unatafuta fadhili za Allah, na kila unavyozidi kutoa Allah anazidi kukutengenezea zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi niendelee kuungana na Sheikh Rashid kwamba hata tukifika huko tutakuwa tuko ugenini, basi tujaribu kuongeza ushirikiano zaidi. Hakikisha mama zetu hawa, naona wengi umri wao umeenda, ndio ile kusema ngoja nijipange, ngoja nijipange. Sasa leo wanaenda kukutana na changamoto ambazo ni za ajabu, zitahitaji nguvu, zitahitaji akili nyingi, zinahitaji elimu. Kwa hiyo hawa wenye nguvu waweze kuwashika mikono hawa wasiokuwa na nguvu. Hawa wenye elimu nao waweze kutizama, wako wengine wamekuja kwa sababu tu wana uwezo lakini hawana elimu. Kwa hiyo nao wautumie elimu zao kuhakikisha wana washika mikono wenzao. Taawanu ala albirri wattaqwa. Hivi ndivyo anavyoelekeza Allah tabaraka wa taala. Jingine la ziada, wakati nasubiria kupokelewa maiki na Sheikh Rashid, alisema kuna muda nilikuwa nikiwatoroka hotelini nikawa naenda Al-Kaaba kwa njia za siri. Hii ni moja ya semina nilizokwenda kuchukua kwa wazee wangu. Mimi mnavyoniona ni kijana mdogo, sina ilmu, lakini nimepata bahati ya kulelewa kule Shamsul Maarif al-Islamia, kule kwa Sheikh Muhammad ibn Abubakar al-Burhani. Kwa hiyo nilienda kwa ajili ya kwenda kumwaga Sheikh wangu Samir bin Sadiki. Akaniweka chini, akanipa semina ya muda. Semina hii ilikuwa ni ya siri, lakini nami kwa kuwa ninawapenda nimejileta mwenyewe kwa ajili kujitoa ile siri, ili nanyi mkifika huko muende mkakipata huenda hiko nilichokipataga. Sheikh Samir aliniambia mkifika kule ni miji ya watu. Ukifika kule utapelekwa kwenye mahoteli mazuri mazuri, utakuta mahaisi mazuri, utakuta labda vyakula vizuri, magodoro mazuri, na ukitoka nje utaona hali ya hewa iko katika mazingira magumu. Hapa kwetu sijui nyuzi joto inakuwa centigrade ngapi? Kama 30 na kitu hivi.
38,
Hasa kule joto linaenda mpaka centigrade 60.
40, 52.
Ina maana unaweza ukakaa wewe kazi yako kipimo chako kikubwa ukitembea ni kuingia chooni na kutazama mkojo wako unaotoka unatoka rangi gani. Ukiona wanjano ukazani kunywa maji, maana yake maji ndio yanaisha mwilini. Sasa mtu kutokana na mazingira magumu anayekutana nayo kule, anaamua muda mwingi anakaa hotelini, anapishana na fadhila, katoa zaidi ya milioni 18 anaenda kuhamia hotelini, wakati mahaisi ameacha hapa hapa da. Hebu ukae ndugu yangu, kaa ujiulize ni kitu gani kilichokufanya ukatoa gharama kubwa. Sasa Sheikh Samiri alinihusia, ukifika kule utumie hoteli ni sehemu ya kwenda kubadilishia nguo, na ndicho nilichokuwa nikikifanya. Lakini pale Al-Kaaba ukifika, yako mambo mengi ambayo yana faida kubwa ambayo huku kwetu hayapo. Mle ukiswali swala moja unapata thawabu ngapi Sheikh? 100,000. Sasa hapa kwetu ukiswali unapata thawabu ngapi? Alafu kuna haja kubwa pia ya kuishukuru taasisi ya Manasik al-Haji wal Umra. Huyu bwana niendelee kumpa hongera na nimwombee Mungu Allah aendelee kumweka, ili nina mpango wa kurudi tena niende nikaenjoy zaidi. Safari hii niende kwa ajili ya kusafisha njia, lakini na sasa nataka sasa nikusanye nguvu niende kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Sizipondi taasisi zingine, lakini ninaisupport taasisi hii kwa sababu moja ya muhimu. Imenifanya taasisi hii swala tano zote na swali ndani ya Al-Kaaba. Unaonaje ningeenda na taasisi ikaniweka hoteli iko Mbezi? Hivi unaweza kutoka Mbezi kwenu kwa wali ya dhuhuri hapa Kariakoo? Unaweza kutoka Mbezi ukawahi swala alfajiri? Ni kwamba ukija humu lazima upige kambi. Lakini huyu bwana akikutoa hapa anaenda kuweka mahala ambapo ukishuka chini huna haja kwenda Al-Kaaba, unatandika mkeka, unaswali, unafuata jamaa iliyoko haramu.
Sijajua taasisi zingine zinaweka watu wapi, lakini mimi naiongelea hii kwa sababu ndio nilienda nayo. Nikitoka hatua kadhaa, Al-Kaaba ile pale naiona. Sheikh Samiri na yanukuu maneno yake, akanambia pale Al-Kaaba kuna baraka 120, lakini atakayefika pale akawa anatufu anaizunguka Al-Kaaba ndio yenye thamani kubwa zaidi, anaondoka na baraka 60. Katika baraka 120 zinabaki ngapi? Baraka 40 zitaondoka na yule atakayefanya ibada ima ya kuswali swala za sunna, au anasoma Qur'ani, analeta istighfari mle, analeta dhikri anazozijua, anaondoka na baraka ngapi? 40. Zinabaki ngapi shaka katika 120? Baraka 20 anapata mtu atakayekaa Masjid al-Haram akawa anafanya kazi kuu ya kuitazama Al-Kaaba. Hana uradi wa aina yoyote, yeye amekaa anaitazama tu Al-Kaaba. Sasa sikwambii wewe uliofikia hoteli ya Kimara hukupata baraka ya kuja kukaa Al-Kaaba. Ina maana fadhila hizi 20% kila siku utapishana nazo. Kwa hiyo niwahusia, mkifika kule mnaenda kwenye ibada, hebu nendeni mkahamia Al-Kaaba. Mkifika pale bwana, tumeshasomewa aya za Qur'ani, hakuna kujadiliana, huruhusiwi kufanya ubadhilifu. Kwa hiyo usifike pale ukaanza kukumbuka habari za nyumbani. Umetoa hela nyingi sana. Nenda kafanya kazi ya Allah, nenda kasome Qur'ani. Kama thawabu unapata 100,000, kwa nini ukubali kuswali nje ya haram? Unafika hotelini unakuta kuna sehemu kumeandaliwa ni musalla na mahala pa kuswalia. Lilitokea zogo kidogo, kuna baadhi ya vijana watukutu, mmoja wapo kama mimi, niligoma kuswalia mle kwa sababu hadithi ya Mtume inasema man salla fi masjidi hadha. Sasa hadha ilikuwa inakusudia hotelini au hadha hapa Masjid al-Kaaba? Kwa hiyo mimi niligoma, nikasema sintaweza kuswali humu, nimetoa hela nyingi sana, nataka niswali hapa Masjid al-Kaaba. Nikiswali mle naiona al-Kaaba. Kwa hiyo nanyi nawahusia msifike mkaenda kulumbana mkaliwazika na mahaisi mkabaki hotelini, mtapunguza CV zenu. Mwisho kabisa niwahusie pamoja na kuhusia mimi mwenyewe, tutakaporudi kule, basi sisi nyinyi tunaamini ni wageni wa Allah. Ikramu mtakirimiwa na mwenyeji wenu, mwenyeji wenu ni Allah. Allah atawakirimu kitu gani? Awatasameheni madhambi yenu yote. Mkirudi mtakuja mkiwa ni weupe, mje mwanze tena upya. Sasa mkija msianze tena madhambi, mfanye kazi ya kuzilinda hija zenu. Jicho lako litakuwa limeshaiona Hajar al-Aswad, utaweza kupata bahati ya kulibusu Hajar al-Aswad. Sasa unaonaje utakaporudi humu? Anasema Sheikh Uthmani wangu, mzee wangu kule Mitati, yeye anasema kila siku ukitembea tembea na Al-Kaaba. Ukimuona mwanamke kavaa vibaya, basi sema hili jicho liloona Hajar al-Aswad ndo naliruhusu litazame leo, lipigie marufuku. Ukitaka kugusa kilicho haramu, tazama huu mkono wako ndo uliogusa Hajar al-Aswad. Leo unagusa kitu ambacho si haki yangu. Tuishi na Al-Kaaba. Hivyo ndo tutakuwa tumetoboa. Na mpaka hapa naogopa kusema sana nisije nikaharibu. Ila hakuna wal kamalu lillahi. Wassalamu alaikum.